Yakubu akienda Simba anaenda kukaa benchi. Na Musa Pinpin Camara.
Anaikuwa nadhani benchi na yule ambaye ana magoli mengi ya kusababisha au?
Musa Pinpin Camara lazima awe golikipa namba moja, ataendelea kuwa golikipa namba moja, isipokuwa kwa sababu Ali Salim hajapata muda mwingi wa kutosha wa kucheza, hawezi kuwa sawa na mwenzake Yakub Suleiman ambaye amecheza mechi nyingi za ligi za kimashindano, cheza FA, lakini pia wamefika mpaka kwenye hatua ya kucheza CHAN.
Hayo huyo huyo.
Tena goalkeeper alikuwa regular starter kwenye CHAN wa Taifa Stars.
Na kila mechi alikuwa anaonekana anafanya kitu.
Kwa hiyo wanaona kwa ubora wa Yakubu sasa hivi ni uko mbali kuliko Ali Salim. Hilo ndo jambo lilowafanya washawishike kumchukua Yakubu badala ya kubaki tu na Ali Salim, kwa sababu unajua Ali Salim anaenda kubaki sasa hivi kama golikipa chaguo la tatu. Usisahau pale yuko Hussein Abeli. Sure anaondoka ondoka vipi au ataendelea kubaki au atamtoa kwa mkopo, hiyo ni wao wanajua Simba. Lakini uhalisia ni kwamba kwenye renki ya goalkeeping sasa hivi position ile namba moja ataihold Musa Pinpin Camara, namba mbili atakuwa Yakubu Suleimani, namba tatu sasa ndo atakuwa Ali Salim. Lakini kiuhalisia Ali Salim wala sijiwekee kichwani kwamba anaenda Simba sasa hivi tu yeye akawe namba moja, hapana. Uwezo wa kumtoa Pinpin Camara nao kama akifanya jitihada za kubwa za kujiongeza uwezo wake, atoke kwenye level aliyokuwa nayo sasa hivi aende kwenye level nyingine. Unajua Musa Pinpin Camara licha ya makosa ambayo ameyafanya, lakini still ana standards kubwa ambazo magolikipa wengi hapa Tanzania hawana.
Ndio. Sasa standard unaipima na nini wakati mtu tunaona anatunguliwa?
Sasa narudi tena. Mwangalieni Musa Pinpin Camara, mwangalieni Diarra. Ukitoa mechi za madaraja ya kati ukicheza na timu ndogo, mechi ambazo kina Diarra kina Pinpin Camara wanakutana na kashikashi kubwa ni mechi ambazo anacheza Yanga dhidi ya Simba, Yanga dhidi ya Azam, Simba dhidi ya Yanga, Simba dhidi ya Azam.
Na kimataifa.
Hizo ndio mechi ambazo unawaona wanapata kashikashi. Ukitoka hapo ndani ya ligi yetu, nenda michuano ya kimataifa, ndio unakuta huko kuna mechi wanakutana kweli na watu wanaweza kutumia makosa ya magolikipa wetu wanatuadhibu. Lakini kiuhalisia inawezekana kweli Musa Pinpin Camara uwezo wake umekuwa na mashaka kwa sababu ya makosa anayoyafanya, lakini hiyo haimfanyi awe golikipa mbaya. Mimi bado naamini Tanzania hii ukiniuliza mimi list ya magolikipa bora, bado namba moja nitamweka Diarra, namba mbili Musa Pinpin Camara.